Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Kocha Arne Slot anakuwa kocha wa kwanza wa Liverpool kushinda michezo mingi 9 kwenye michezo yake 10 ya kwanza akiwa kama mkufunzi wa klabu hiyo, akipoteza mchezo mmoja. Na pia Liverpool imefanya hivi tena mwanzoni mwa msimu ikiwa ni kwa mara ya tatu sasa baada ya msimu 1961-62 na msimu 1990-91. Na klabu ya Liverpool imeshinda kila mchezo kwenye michezo yao minne ya kwanza ya ugenini katika ligi kuu ili kuanza msimu ikiwa ni kwa mara ya tatu sasa wakifanya hivyo baada ya msimu 1990-91 na msimu 2019-20. Na klabu ya Crystal Palace imeshindwa kushinda mchezo wowote kwenye michezo yao 7 ya ufunguzi ligi kuu, wakidraw michezo mitatu na kupoteza michezo minne. Inakuwa ni kwa mara yao ya tano sasa wanafanya hivyo katika ligi kuu Premier League baada ya msimu 1992-93 walipo draw michezo minne na kupoteza michezo mitatu, msimu 1994-95 walipo draw michezo minne na kupoteza michezo mitatu, msimu wa 2004-2005 walipo draw michezo miwili na kupoteza michezo mitano, na msimu 2017-18 walipopoteza michezo yote 7. Vile vile klabu ya Liverpool haijafungwa katika kila mchezo kwenye michezo yao 10 iliyopita ligi kuu Premier League wanapokwenda katika dimba la Crystal Palace, ambapo wamefanikiwa kushinda michezo 9 na kudraw mchezo mmoja, wakishindwa kushinda kwenye draw tasa dhidi yao wana Eagles hao mwezi Februari 2023. Naye Cody Gakpo alitengeneza nafasi 5 za magoli akiwa na Liverpool dhidi ya Crystal Palace, ikiwa ni pamoja na asisti yake kwa goli la Diogo Jota. Anaungana na rekodi yake nyingine kubwa kimchezo akiwa na wanajogoo hao, ambapo ni pamoja na dhidi ya Atalanta akifanya hivyo tena mwezi Aprili msimu uliopita, Crystal Palace ikichapwa kwa goli 1-0 dhidi ya Liverpool. Na klabu ya Arsenal haijawahi kupoteza mchezo wa nyumbani kwenye ligi kuu Premier League dhidi ya Southampton, ambapo wamecheza michezo 25 wakishinda michezo 17 na kudraw michezo 8, idadi ambayo ni ya juu kwa timu moja kuikabili nyingine katika uga wa nyumbani kwenye shindano hilo bila kupoteza. Na klabu ya Southampton inabakia haijashinda kwenye michezo yao 20 iliyopita ya ligi kuu Premier League, ambapo wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo 15, wakiifikia rekodi yao ndefu katika ligi kuu bila ushindi, ambapo pia walikwenda michezo 20 kati ya Agosti hadi Disemba mwaka 1969. Vile vile klabu ya Arsenal ilipata ushindi wao wa 400 kwenye dimba la nyumbani katika mchezo huu wa ligi kuu Premier League. Inakuwa timu ya pili kuifikia idadi hiyo baada ya Manchester United ambayo ina ushindi wa michezo ya nyumbani 428. Naye Kai Havertz anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye michezo 7 mfululizo akiwa dimba la nyumbani na Arsenal katika mashindano yote tangu Robin van Persie afanye hivyo kati ya Disemba 2011 hadi Machi 2012. Naye alikwenda michezo 7 mfululizo akifunga. Na winga Bukayo Saka amepiga asisti kwenye michezo 6 kati ya 7 ya Arsenal katika Premier League msimu huu, zikiwa ni asisti 7 kiujumla, ni takriban 3 zaidi kuliko mchezaji mwingine yeyote msimu huu wa 2024-25. Na pia amepiga asisti 2 kwenye mchezo mmoja wa ligi kuu, ikiwa ni kwa mara ya pili sasa anafanya hivyo. Pia alipiga asisti 2 dhidi ya Brentford mwezi Septemba 2022. Ni Erling Haaland na Cole Palmer tu ndio waliohusika katika magoli mengi ya ligi kuu Premier League, ambapo wamehusika kwenye magoli 10 kila mmoja kuliko Saka msimu huu ambaye yeye amehusika kwenye magoli 9 akifunga magoli 2 na kupiga asisti 7. Arsenal ikishinda kwa magoli 3-1 dhidi ya Southampton katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.